Naam, na kwa mara nyingine tena basi hivi leo tunazungumza kwa njia ya Skype na mwanafunzi wa Kitanzania Jaffar Rajab anayesomea udaktari huko Wuhan, ambaye kwa hivi sasa tuko naye hivi sasa kwa ajili ya kutuarifu yale yanayotokea huko. Jafari, karibu. Na kwanza kabisa nianze kwa kukueleza serikali ya China imetangaza kuongeza juhudi kukabiliana na virusi vya korona. Je, watu wanaona kuna matumaini yoyote?
Kwa kweli kwa wanafunzi wa kigeni katika mji huu, baadhi wanakuwa wanaona kama kweli serikali inachukua hatua mbalimbali, lakini wengine hali sio nzuri kisaikolojia, wamekata tamaa, wanaona jambo jema zaidi ni kurudi nyumbani.
Na hapo mwanzoni kabisa wakati wa mlipuko huu mlikuwa mmefungiwa ndani, hasa watu katika jimbo la Wuhan ambako ndiko kitovu cha mlipuko huu. Je, kuna lililobadilika na nini kinafanyika kwa sasa?
Mpaka sasa bado tunazidi kusalia ndani kwa muda mwingi sana, na tunakwenda nje mara moja tu kama vile ambavyo tuliongea juma lililopita kwamba tunakwenda kwenye supermarket ambazo zipo karibu nasi kwenda kuchukua mahitaji muhimu tu na kurejea ndani tena. Bado katazo la kwenda nje lipo.
Kwa vile wewe uko hapo kwenye eneo la tukio kabisa, pengine unaweza kuwa unajua tiba zinazotolewa kwa watu walioambukizwa virusi hivi vya korona. Nini kinafanyika juu yao?
Awali tulisema kwamba wanaotibiwa na wale ambao wanapona ni wale tu ambao wamegundulika mapema zaidi, ambao maradhi wanayapata kwenye eneo la kwanza kabisa la mfumo wa upumuaji, eneo la juu na sio chini. Kwa hiyo tunaita upper respiratory infection, ambazo wanaweza wakatibu, dalili zake ni kama mafua mengine.
Vile vile biashara zimeathiriwa vipi hasa katika baadhi ya mashirika, ukizingatia kwamba kuna baadhi ya mashirika ya ndege nayo yamesitisha safari zake kuingia na kutoka China kutokana na virusi hivi vya korona?
Naam, kwa Wuhan ndo mara ya kwanza airport yetu ilikuwa wame recognize kama international airport, na ndege nyingi sana zimezuiliwa kuja Wuhan, na safari zote za mabasi, safari za treni katika mji huu hazifanyi tena. Kwa hiyo kiuchumi, kwa kweli watu wa uchumi wanafahamu, lakini tunaona kwamba wamedhoofika.
Na vile vile Jafari, mara tukio kama hili linapotokea watu wanakuwa na hofu. Unapotoka tu kidogo kwenda kwenye kujipatia mahitaji muhimu, unaona watu wakiwa katika hali gani?
Watu bado wapo katika kuzingatia yale ambayo madaktari wetu wamekuwa wakielekeza na wataalamu wa afya wamekuwa wakielekeza kwamba ni lazima kujikinga, ndio jambo jema kabisa la kwanza kabisa. Mtu lazima ajiprotect na maski, awe na disinfectant, akirudi ndani lazima anawe mikono. Tahadhari kubwa inachukuliwa, hata ile kusogeleana tu kwamba distance ya mtu na mtu, angalau unaona watu wanaepuka kusogelea. Hata kwenye hizi foleni za kulipia bidhaa ukienda kununua supermarket. Zamani tulikuwa angalau unakuwa karibu na mtu, lakini unaepuka kumsogelea mtu kwa sababu unaona uko kwenye hatari zaidi.
Poleni sana Jafari, na tutaendelea kuwasiliana na wewe wakati mwingine. Shukrani kwa nasi.
Shukrani.